Mariam Madulu Nyoka.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali langu namba 326 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua umuhimu wa kujenga barabara kwa kiwango cha lami, kwani barabara za lami zinadumu kwa muda mrefu na zinahitaji matengenezo yasiyo na gharama kubwa. Aidha, TARURA inasimamia mtandao wenye jumla ya kilomita 144,429.77 ambapo barabara zenye kiwango cha lami ni kilomita 3,224.12 sawa na asilimia 2.23. Kiwango cha changarawe ni kilomita 41,107.52 sawa na asilimia 28.46, na kiasi kilichobaki cha urefu wa kilomita 198.13 sawa na asilimia 69.31 ni barabara za udongo. Kutokana na hali ya fedha iliyopo, kipaumbele cha serikali ni kujenga barabara zenye mifereji kwa kiwango cha changarawe ili ziweze kupitika katika kipindi chote cha mwaka. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ya Frank Weston Tuwemacho Namasakata hadi Misechela ina urefu wa kilomita 62.9 ambapo kati ya hizo kilomita 41.9 zimejengwa kwa kiwango cha changarawe na kilomita 21 bado ni za udongo. Mwaka 2022-2023 serikali ilitenga shilingi milioni 104 kwa ajili ya matengenezo ya barabara hiyo ambapo kilomita 15 zilichongwa, kati ya hizo kilomita 5 ziliwekwa changarawe na kalvati 2 zilijengwa. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka huu wa fedha 2023-2024 serikali imetenga shilingi milioni 225 kwa ajili ya matengenezo ya barabara hiyo ambapo kilomita 21 zimechongwa, kati ya hizo kilomita 8 zimewekewa changarawe. Aidha, serikali itaendelea kuihudumia barabara hii kwa kutenga bajeti kulingana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Nyoka.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, Naibu Spika kwa majibu mazuri ya serikali. Nina maswali madogo mawili ya nyongeza. Swali langu la kwanza, je, serikali itatengeneza lini barabara ya kutoka Nalasi Mashariki inayopitia Nasomba hadi Lukala kata ya Mchesi ili iweze kupitika muda wote? Na swali langu la pili, serikali ina mpango gani wa kujenga barabara yenye sehemu korofi kwa urefu wa kilomita 16 kutoka Milunde Pachani hadi Kalulu kwa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimwahakikishie Mheshimiwa mbunge kwenye maswali yake yote mawili naomba niyajibu kwa pamoja. Nimwahakikishie Mheshimiwa mbunge serikali itahakikisha inajenga barabara hizi muhimu, na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imeongeza bajeti ya barabara za TARURA, barabara za wilaya kutoka shilingi bilioni 275 na mpaka sasa ni bilioni 710. Yote hiyo ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na fedha nyingi zaidi kwa ajili ya kuhudumia barabara zetu hizi za wilaya. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge barabara hizi zitajengwa kwa kadri ya fedha zitakavyokuwa zinapatikana, tutahakikisha barabara hizi zinajengwa ili wananchi waweze kuzitumia na uchumi uweze kukua, kwa maana barabara hizi zinachochea uchumi kwa wananchi.